Basi na hapa kwenye laini ya simu tunazungumza na Mwalimu Gertruda Halinga wa shule ya msingi Senjele, na ndiye ambaye aligundua tukio hili. Mwalimu, habari ya asubuhi.
Salama.
Tunakupa hongera kwanza kwa kugundua hili ambalo wazazi hawakuweza kuligundua.
Okay, sir. Mimi ni mwalimu wao wa darasa la kwanza. Halo? Mimi ni mwalimu wao wa darasa.
Nakusikia, unaweza kuendelea. Pamoja na kwamba wewe ni mwalimu wao wa darasa na uligundua kupitia kwenye njia ya walivyokuwa wakizungumza, ilikuwaje ukawakuta wakizungumza hayo? Ulikuwa ukifuatilia ama ni nini kilitokea?
Hapana, nina kawaida ya kuwapa elimu watoto mara kwa mara kulingana na jiografia ya shule yetu. Kuna vichaka, kuna makorongo. Kwa hiyo na vitu vinavyoendelea sasa hivi huwa na tabia kuongea na wale watoto. Nikawa kwa hiyo kulikuwa na mtoto ambaye hafiki shule mara kwa mara. Kwa hiyo nikawa namuuliza kwa nini hufiki shule? Ni mtoto wa kiume. Akaniambia kwamba mwalimu, mimi nafanyishwa kazi nyumbani na mama mdogo ananipiga, hataki nifike shule nilee mdogo wangu. Kwa hiyo nikasema hapana, huo ni ukatili wa kijinsia, usikubali. Kama kitendo hicho kikijirudia kwa mtu mwingine, naomba uje uniambie. Alafu kingine, msiwe mnashikwa makalio na mnaporudi nyumbani mjitahidi kukimbia, kwa sababu sasa hivi watoto wanabakwa wanangu. Kwa hiyo nilivyowaambia hivyo, mmoja akakimbia sasa kwangu, mwalimu, mimi huwa nashikwa makalio. Nikasema huyo mwanangu utakuwa unanidanganya. Akasema nitakwambia baadaye. Kwa hiyo kwa sababu naishi nao kama rafiki, haikuwa kazi ngumu sana. Kwa hiyo nilivyomaliza kipindi nikamuita yule, nikasema baki na kununulia na juisi, akakubali yule mtoto. Kwa hiyo nikakaa naye nikaanza kumwambia hebu niambie mwanangu mzuri, na akaanza kunielekeza sasa kwamba mimi wanabakwa na fulani na nimetoka muda mrefu. Kwa yule mtoto akawa hana kumbukumbu, lakini alikuwa na kumbukumbu za siku kwamba Jumatano, Jumamosi, Jumatatu, mara Jumapili nikienda kucheza na mtoto wake ananiita chumbani ananibaka. Kwa hiyo baada ya hapo nilivyomhoji yule mtoto nikarudia mara mbili, kwa sababu mtoto anaweza kadanganya, lakini hawezi kusema kile kitu zaidi ya mara tatu kwa kawaida. Kwa hiyo niliongea naye zaidi ya mara tatu, nikakuta maelezo yanafanana. Ndio nilipochukua maamuzi, nikaamua tena kumuita na mtoto wake wa mtuhumiwa. Nikamwambia hebu njoo niambie mwanangu, nani huwa anakuja kucheza pale kwenu? Akanitajia wale watoto ambao huwa wanaenda pale. Kwa hiyo wale watoto na yule mtoto aliyefanyiwa kitendo hicho, nikahuainisha yale maelezo yao, nikakuta yanaendana. Kwa hiyo ndio nilipochukua jukumu la kwenda kwa mwalimu, kwa mkuu wangu wa kituo, nikamwelekeza, ndio tukaanza hatua nyingine za kisheria tulizokuwa tumeanza.
Na wote walikwambia au huyo mmoja alivyokuambia ndio ukawakuta wakizungumza ama ilikuwaje?
Walikuwa hawazungumzi, ni mimi ndo niliyokuwa nawapa elimu kwamba watoto msikubali kushikwa makalio. Ndo mmoja akaja akanikimbia akasema mimi mwalimu huwa anashikwa makalio.
Sawa. Kwenye hawa wenyewe watoto pengine ni jinsia zao ni wote wa kike ama na wa kiume?
Ni wote wa kike. Ndio.
Na pengine basi kwa utaratibu huu ambao umeuanzisha wewe na ukawa mpaka unazungumza nao, nini unaweza kuambia walimu wengine ambao wao kilichopo akilini ni kumfundisha mtoto amalize arudi nyumbani?
Mimi ushauri naotoa kwa walimu wengine, wale watoto wafanye, yani kila mwalimu wa darasa, kwa sababu ipo hiyo, kila darasa lina mlezi wao. Kila mlezi wa darasa ajitahidi kuwa rafiki na wale watoto. Ukishakuwa na urafiki na wale watoto, wanakupenda, wanakuwa huru kabisa kuongea kitu chochote. Hata kama mama alimnyima chakula atakwambia tu, hata kama baba alimpiga mama yake nyumbani atakwambia tu. Ndio. Kwa naomba wito wawe na urafiki sana.
Asante sana Mwalimu Gertruda, na tukutakie basi asubuhi njema na kila la heri.
Okay, nashukuru nanyi pia.
Asante sana. Ni Mwalimu Gertruda Halinga huyu wa shule ya msingi Senjele, na umemsikia hapo kwenye maelezo yake Mohamed.
Msikia, na ni vizuri sana kuongea na watoto.